Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ni moja kati ya sintofahamu ambayo ilidumu kwa muda kadhaa kabla ya kauli yake ya yeye ya kuzungumza kwamba anaamua kung'atuka.
Mm.
Na ndakwambia Kamila, moja kati ya vitu ambavyo vimeshawahi fanywa na mawaziri wakuu, achana na nafasi ya waziri mkuu, kwenye nafasi ya ubunge, yeye ni mmoja wa watu ambao kwa namna moja ama nyingine tunaweza kusema kwamba amejiwekea heshima nzuri sana kwenye kile ambacho amekifanya.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Pamoja na yote, waziri mkuu ameingia madarakani mwaka 2015 kama tuna kumbukumbu nzuri.
Mm.
Amehudumu mpaka 2020, akaendelea 2020 kwenye uchaguzi uliofuata mpaka pale ambapo Dr. Magufuli alifariki dunia, na awamu ya sita ikamwamini tena ikaendelea naye, kwa sababu kulikuwa kuna uwezekano rais angeamua kutengeneza baraza lake jipya la mawaziri, lakini Rais Samia alimwamini na akaendelea naye akiwa bado hivyo hivyo ni mbunge wa kuchaguliwa kutoka kule jimboni Ruangwa.
Mm.
Umeelewa vizuri eh? Baada ya hapo sasa hivi ni mmoja wa watu ambao ametangaza rasmi kwamba hataenda kugombea, lakini kumekuwa na sintofahamu kama nilivyokuambia mwanzoni. Kwa sababu gani?
Mm.
Siku sita zilizopita alizungumza bungeni wakati akitoa hoja kabla ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siku ya tarehe 27 kulivunja bunge.
Mm.
Alizungumza akasema kwamba anarudi Ruangwa kwa maana ya kwenda kuchukua fomu na kugombea tena.
Mm.
Sasa kumekuwa na maswali mengi sana ambayo yamekuwa na sintofahamu nyingi.
Mm.
Kwa nini alizungumza chini ya wiki moja kwamba atagombea, lakini baadaye anazungumza tena kwamba hawezi tena kugombea?
Mm.
Unajua viongozi wamekuwa na washauri kadha wa kadha, na lakini vile vile anakuwa anaangalia upepo wa masuala mbalimbali ya kisiasa na vitu vingine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inawezekana mwanzoni washauri wake walimshauri kwamba arudi achukue fomu agombee, na ndio maana akazungumza vile akiwa kule bungeni.
Mm.
Na kama unakumbuka vizuri, alizungumza kuhusiana na Watanzania kumpigia kura Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile alizungumza kwamba na yeye pia anarudi Ruangwa kwa maana ya kwenda kuchukua fomu ili arejee.
Mhm.
Kwa hiyo anaamini pamoja na majukumu mengi makubwa ambayo alikuwa nayo, sio mengi sana ambayo alikuwa nayo ya kuitumikia nchi, bado wana Ruangwa walikuwa wanamwamini kwa maana ya kile ambacho alikuwa anakifanya kwenye serikali, lakini vile vile kwenye jimbo la Ruangwa kule mkoani Lindi.
Mm.
Kwa hiyo anang'atuka sasa hivi kwa maana ya kwamba haendi kuchukua fomu kwa maana ya kugombea tena katika nafasi hiyo, kwa sababu ambazo hajaziweka wazi yeye mwenyewe, lakini sisi binafsi tunaamini kwamba ni uamuzi mzuri kwa kile ambacho amekiamua.
Mhm. Mm.
Yaani tunaamini kwamba kuto kuchukua fomu na kugombea ni uamuzi mzuri, na kama angechukua fomu na angegombea pia ungekuwa ni uamuzi mzuri.
Mhm. Mm.
Kama unakumbuka kipindi fulani kwenye bunge hili la 12 wakati linaishiaishia,
Mm.
kalitokea kama siiti campaign, ila naita kama ni ushawishi wa wabunge kumtaka arudi tena, achaguliwe tena na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amuone tena kuwa waziri mkuu, si umeelewa vizuri, kuwa waziri mkuu kwenye serikali inayofuata ya 2026 2025 mpaka 30, sio rais amuone tena kama waziri mkuu.
Mm. Mm. Eh. Mm. Mm. Mhm. Waziri mkuu. Mm. Mm.
Ilienda sana ile ushawishi ule ambao wabunge walikuwa wanaufanya, kwa maana kwamba ni mwadilifu, kwa maana kwamba ni mchapakazi, ni mtu ambaye anasikiza kila mtu, akiwa bungeni ni friendly kwa kila mtu. Kwa hiyo wabunge wengi walikuwa wanatamani arudi tena kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa awamu nyingine ya 2025 mpaka 2030.
Mm.
Lakini Matarajio ya wengi ilikuwa hivyo kwamba achukue fomu, na maana yake sasa kama ameamua kung'atuka, labda itokee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemuhitaji kwenye nafasi ya waziri mkuu, labda itokee hivyo afanye uteuzi, lakini kwa namna ambavyo inaonekana ni dhahiri shahiri atabaki kuwa mshauri tu wa masuala hayo ya kiuongozi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunatazamia kwamba hatutakuwa na Kassim Majaliwa kwenye serikali inayofuata kwa sababu ya kile ambacho kimefanyika siku ya jana.
Morning Bantu.